Wenye Uhuru Kenyatta aliona hawezi kuwa kwa kabineti yake akamvuta. Uhuru Kenyatta hakuangalia ukabila, na kama kuna mtu angevutwa katika hiyo cabinet ni Mwangi Kiunjuri, juu ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta aliona huyu jamaa na ushenzi, mfisadi na si kiongozi. Ati saa hii Kiunjuri na chama yake iko na wabunge wawili, and kona guts za kulecture a whole deputy president of the Republic of Kenya. Kiongozi wetu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua, Raila Odinga hakusimama kumpea respect kama president. Na mimi nikaona yes, huyu ni kiongozi wetu, ameibiwa kura. Ati saa hii the same man juu ya self interest ya kuwa AU amesahau na kila kitu alifanyia watu wa jamii yake, amewaingiza kwa siasa ama ameingiza katika serikali. Nataka niwaambie hivi watu wetu wa Nyanza, hii inclusivity ni mzuri, lakini kitu
Sema wewe, sio tu. Sema waza kusema tu, sema wewe.
moja, saa hii ile shida iko katika hii serikali ni kubwa sana. Watu wetu wa Mount Kenya tuliingia handshake na huyu mzee, tukaambiwa Uhuru Kenyatta ameharibu serikali, Rigathi Gachagua alikuwa hapo, lakini pia yeye ameomba msamaha. Ati saa hii Raila ameingia katika serikali, tunasikia ni broad based inclusivity, ati hatutaki ukabila, wakati sisi wenyewe tumebomoa hata tukabomoa hadi chama yetu. Saa hii mmefunika hii mambo. Raila akienda pale, nataka niwaambie hivi, kama kutakuwa na haste ama haste after this government, mtashangaa. Saa hii hakuna capitation. Saa hii hakuna capitation ya shule. Capitation tunatumia last term. Walimu wako katika migomo. Bei nayo imeenda hivi ya maisha, cost of living imepanda juu. Lakini saa hii mko na ile gati ya kushangilia tuko katika government. Hebu jiulize saa hii kama uko na mtoto unapeleka university, amewekwa katika badi mbaya, wewe utaweza kugharimu fees ya university? So nataka kuambia watu wetu wa Nyanza, tusibomoe Azimio ama tubomoe opposition kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ako peke yake.
Bwana, wacha huyu jamaa aongee bwana.
Interest ya baba ya AU ndio itaharibu
Ukipenda Raila, chukua Raila Amolo Odinga picha yako wewe uweke chini ubudu.
hii ndio kitu itafanya hii Kenya ipo tubomoe. Raila Amolo Odinga, interest yako haiwezi kuwa juu kushinda ya Wakenya 54,000.
Ah,
William Samoei Ruto, nataka nikimalizia niseme hivi.
ane makura di wangu, ane madi wangu in makura mali.
Nataka nikimalizia niseme hivi. Sisi tushikane kama Wakenya. Tukishashikana kama Wakenya, tuchallenge hii serikali through voting out.
Sawa.
Lakini hata sasa ukikuja tuambie pia kwa katika government, sijui nani yako government, hatutasaidika. So mimi nasema hivi nikimalizia, na tuache makelele mingi bana.
Bwana wewe uko sawa, ongea.
Kama wewe ni mtu wa Nyanza, kama ni mtu wa Nyanza na uko katika serikali na una feel, ingia serikali, lakini uache kutuambia interest za mtu mmoja ndizo zitagharimu maisha ya kila mwananchi wa Kenya. Asante sana.